Mapambo ya kike na baadhi ya mila za Wamijikenda haswa walio katika ndoa. Tunapozungumzia mapambo, tukianza na pua, kuna lile pambo livaliwalo juu ya pua huitwa kipini. Livaliwalo kati ya mapua na linafanana na pete huitwa pete ya puani. Shanga kiunoni. Tunapozungumzia shanga kiunoni, hii ni baadhi ya mapambo ambayo hutiwa katika kiuno haswa na wanawake, lakini leo nitazingatia wanawake walio katika ndoa. Wanawake katika ndoa huvaa shanga aina tatu. Ya kwanza ni shanga nyeusi, shanga nyeupe na shanga nyekundu. Tunapoanza na shanga nyekundu, shanga hili linapovaliwa na mwanamke aliye katika ndoa hutumika kumwambia mumewe kuwa mto umefurika na hauvukiki. Natumai mwanielewa. She is experiencing her menses. Huenda mke asivae bali baada ya kutandika kitanda litawekwa pale juu ili mumewe aweze kuliona na ajue lile linamaanisha. Shanga nyeupe. Shanga hili linapovaliwa au kuwekwa kitandani kwa wale walio katika ndoa nilivyosema hapo awali, hukusudia kumwelezea mumewe kuwa mto umeacha kufurika na ni salama kuvuka. She is done with her menses. Shanga hili huweza kuwekwa pamoja na shanga nyeusi for those who are in marriage. Shanga nyeusi na nyeupe hutumika kudhihirisha kuwa lazima mtu aende kinyozi akanyolewe nywele zake kabla ya mto kuvukwa. Shanga nyeusi yaweza kutumika pamoja na shanga nyeupe, lakini shanga nyeupe na nyeusi na nyeupe na nyekundu haziwezi kutumika pamoja, haziambatani. Tuzungumzie sikioni. Kuna aina mbalimbali za mapambo ambazo huvaliwa sikioni. Leo tutazungumzia vipuli. Huvaliwa masikioni na kina dada. Kuna baadhi ya vipuli ambavyo huvaliwa lakini majina yake ni tofauti. Kwa mfano jaribosi na mapele ambayo tutazungumzia katika darasa lifuatalo. Mwishowe tutazungumzia ndonya. Ndonya ni pambo ambalo huvaliwa mdomoni, kwenye mdomo na wanawake. Siku hizi pia nimeona wanaume wanalivaa. Pambo hili huweza kupachikwa chini ya mdomo na kabla ya kidevu. Hutumika haswa na wanawake wengi. Tunapotamatisha leo, nitawaacha na methali ya siku. Methali yetu ya leo ni penye urembo ndipo penye ulimbo. Jiulize kabla hujatenda jambo lolote, huwa uko makini kuchunguza mambo ya ndani na ya nje kabla hujayatenda. Asanteni sana.